Bismillahir Rahmanir Rahim. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili as-samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Ndugu zangu Waislamu katika iman, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kustaka ziada za rahma na baraka zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake. Ndugu zangu, khutba yetu ya leo itagusia kunako masala ya kufanya toba. Tutagusia masala ya kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaposema toba maana yake ni nini? Tunaposema toba, at-taubatu hiya ar-rujuu ila Allah bil-istighfari wan-nadami ala dhanbi wa tarki al-maasi. Tunaposema kutubia au tunaposema toba, maana yake ni kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya istighfar juu ya makosa yale uliyomtendea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuyaacha makosa. Ukondo kutubia. Tunaposema toba, maana yake tunasema kwamba ni kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kitendo cha wewe mwanadamu kuamua kurejea kwa Mola wako, tena kwa kufanya istighfari, na istighfari ambayo ni ya juu ya makosa yale uliyotenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kuyaacha kabisa maasia yale ambayo ulikuwa unamkosea Mungu. Waqala alulama, wakasema maulama, at-taubatu wajibatu min kulli dhambi, kufanya toba ni wajibu kwa kila dhambi unayoitenda wewe mwanadamu. Kufanya toba ni lazima, ni wajibu kwa kila dhambi, iwe dhambi ndogo iwe dhambi kubwa, ni wajibu mwanadamu kufanya toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa in kana al-ma'siya baina Allahi wal 'abdi, kama ikiwa maasi hayo au makosa hayo ni baina ya mja na Mungu, falaha shuruti, kufanya vile kuna masharti. Ili utubie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuna masharti ya kufuata ili toba hiyo ikubalike na toba hiyo iwe ni toba ya uhakika, ni sharti uyafuate haya. Sharti ya kwanza, ayatruka, ni kuyaacha yale uliyokuwa unamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sharti ya pili, ayandhama ala fi'liha, na kujuta kwa nini ulifanya. Kwa sababu mtu anaweza akafanya toba na akujuta, anaweza akaacha maasi lakini hajajuta. Sharti ya pili hiyo. Lakini sharti ya tatu, ayazima alla yauda ilaiha, na kuweka mafungamano kuwa hutorejea tena abadan kwenye maasi yale. Kuweka mafungamano baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umeamua kutubia, lakini unaweka azma ya kwamba haya uliyoamua kuyatubia kwa Mungu hutorejea tena kuyafanya makosa yale. Toba hiyo itakuwa ni toba ambayo imekubalika na ni toba ambayo itakuwa imefuatwa kisharti inavyotakiwa. La tani taubatun tardidan, aina maana toba ni kukariri hilo neno listighfari ala lisani, neno la istighfari katika ulimi wake. Yani mwenye kutubia, aina maana unaposema kutubia kwa Allah Ni kukariri lile neno la istighfari, astaghfirullah. Mtu anaweza akasema kufanya istighfar ni kule kwenda msikitini ukakaa, alafu ukachukua tasbihi yako ukaanza kusoma astaghfirullah, astaghfirullah, ukasoma astaghfirullah ile hata mara 100 au hata mara 1000. Maulamaa hawakumaanisha hivyo, wala neno hilo istighfar haitoshi kuwa wewe umemwomba Allah msamaha. Na istighfari iliyolengwa hapa siyo istighfari hiyo ya kukariri hilo neno la istighfar, bali almuradu nadamu ala alfawahisha, bali makusudio ya toba ni kujutia makosa uliyoyafanya, allati, makosa ambayo irtakabaha almuslimu, aliyoyafanya Muislamu. Na ndo maana katika kutubia kukawepo sharti nyingine. Ukiacha sharti hii, kuna sharti nyingine ambayo itamlazimu mtu aliyokosea ili toba yake ikubalike kwa Allah, ni sharti aame sehemu anayoishi, aende sehemu ya mbali, kisha afanye msamaha, afanye toba ile, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsamehe. Sharti ziko nyingi sana katika kutubia, sharti ziko nyingi, lakini tunazigusa hizi ambazo ni za haraka sana zenye kueleweka. Ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe makosa yako, kwanza inatakiwa uache yale ambayo ulikuwa unamkosea Mola wako, uyache kabisa. Ulikuwa una tabia ya kuwadhulumu watu, ni sharti uache kudhulumu. Ulikuwa una tabia ya kuwachonganisha watu, sharti uache kuwachonganisha watu. Na ili sasa hiyo toba iende vizuri, sharti urudi kwa wale uliokuwa ukiwakosea, nao uwaombe msamaha. Aidha ujitangaze kwao kwamba mimi ndio nilikuwa nikikukoseeni na kuombeni mnisamehe. Kisha urudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na uonyeshe kweli umekosea, na uonyeshe kile unachokikusudia kwa Allah ni unajuta juu ya yale uliyotenda. Hiyo istighfari itakuwa hakikatan. Maulama wamekataa istighfari sio kukariri lile neno la istighfari, lile neno astaghfirullah. Hapana, kutubia ili istighfari ipendeze. Sasa istighfari yenyewe ili wewe uwe salama na uwe huru kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima hiyo istighfari iambatane na hivi vitu ambavyo tumevitaja hapa. Kama haujajuta juu ya yale uliokosa unayomkosea Mungu, hiyo sio istighfar. Na ndo maana kuna watu wanawakosea watu wenzao, yaani mtu anakukosea, akishakukosea yule mtu anarudi kwako kukuomba msamaha wa kinafiki. Misamaha ya kinafiki ipo. Kuna watu wanamuomba msamaha Mwenyezi Mungu msamaha wa kinafiki, wakijua Mungu ana shida na msamaha wao wa sampuli kama hiyo. Allah hana msamaha au Allah ana haja na hizo istighfari zenu za kinafiki, hana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mungu anamjua naye anafanya istighfari ya kweli. Huyu anafanya istighfari ya uongo, huyu anafanya istighfari ya ukweli. Utamkuta mtu leo kalia, analia juu ya yale aliyofanya mabaya, anamlilia Mungu. Mfano mdogo, tukiingia katika mwezi wa Ramadhani, kuna watu waga wanasoma zile nyiradi mpaka wanafika hatua wanalia, nyiradi ambazo zinaonyesha kweli hawa watu wanatubia na wanajutia yale makosa wanaokuwa wakiyafanya wakiwa nje ya Ramadhani. Lakini baada ya Ramadhani kwa nini wanarejea? Kumbe hawa watu wanafanya istighfari ya kumrubuni Mungu. Mungu arubuniwi Muislamu. Au wanafanya istighfari ya kuonyesha watu kwamba mimi nilikuwa nafanya istighfari, nalia, najuta juu ya makosa, lakini istighfari hiyo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala haina mashiko yoyote. Na mwenye kuomba msamaha wa namna hii aelewe ya kwamba huo msamaha haukubaliwi, na msamaha huo unakunjwa kunjwa kama mithili unavyochukua karatasi unaikunja alafu unamtupia mtu usoni mwake. Ni sawa sawa na swala tu. Ukiiswali swala yako kisawasawa barabara, swala yako inachukuliwa, inapandishwa moja kwa moja. Lakini kuna watu wanaswali swala zao zile Ajainuka pale aliposalia, swala inakunjwa kunjwa, alafu anatupiwa nayo usoni. Ni sampuli huo msamaha. Ikiwa haujajutia juu ya ulio yakosa, juu ya uliomfanyia Mungu, kumkosea Mola, hiyo siyo istighfari wala huo sio msamaha, hiyo siyo toba. Toba ni kujuta juu ya masia uliyomkosea Mungu na kuazimia kuyaacha kabisa kwamba hutorejea. Alafu baada ya hapo sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakutazama. Kweli huyu mja wangu alioniomba msamaha ni kweli atorejea katika makosa? Kuna watu wametubia kwa Mungu kuacha pombe, lakini baada ya mwaka mmoja anarudia tena kunywa. Kuna watu wametubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuacha kula rushwa, lakini baada ya mwaka mmoja au baada ya muda wanarudia kula rushwa. Kila aina ya kosa utakalotenda mbele ya Mwenyezi Mungu lazima uhakikishe unalifanyia toba, ili toba hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuikubali na iwe ni toba ambayo ni toba ya viwango, toba ambayo inakuweka wewe katika usalama. Fitibai hawa nafsihi, huyu mtu makosa yale aliyofanya kwa kufuata matamanio ya nafsi yake ni sharti afanye toba ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamehe. Wal azmu ala ijtinabiha, na kukusudia juu ya kujiepusha kulliyatan, juu ya maasi yote. Waridha bima qaddarahu Allah, na kuridhika na kile Mwenyezi Mungu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekihukumu. Faman lam yardha, na yule ambaye bihukmi llahi, akuridhia hukumu ya Mola wake, waradda listighfari fi lisani, na akawa amekariri istighfari katika ulimi wake, fahuwa munafiqun kadhabun, huyo ni munafiki na ni muongo kabisa, muongo sana, muongo kweli kweli. Istighfari zile za kusema unatembea barabarani unafanya istighfari, umeshikilia tasbihi lako, astaghfirullah, astaghfirullah, unafanya istighfari barabarani. Istighfari hiyo ni sahihi, lakini siyo istighfari ya kumshawishi Mungu akusamehe makosa. Kwa sababu gani? Unapokuwa ukitembea barabarani ukifanya istighfari ya kukariri katika ulimi kama hiyo, mara kapita mtu ambaye umekoseana naye miaka miwili iliyopita, alafu umemuona na nyinyi hamjasameheana, hivyo istighfari itakuwa ni istighfari tena? Ukimuona yule pale unakadhibika tena. Au kama umekutana na mtu ambaye unamdai pesa yako, alafu umemkopesha hiyo pesa na amekimbia, alafu ndo umemuona na umetembea barabarani umeshikilia tasbihi, hiyo istighfari itakuwa ni istighfari ya sampuli gani? Hali ile utakayomuona nayo ila itakuwa istighfari. Bali kufanya hivyo, ndugu yangu, unakuwa kama vile unapoteza muda. Hiyo istighfari ya kukariri katika ulimi ni istighfari ambayo haitakiwi. Mtu ujute juu ya yale uliyomkosea Mungu, ujute juu ya yale uliyowakosea watu, na ndipo uende kufanya toba ya kweli ili Mungu akusamehe. Na nyinyi wanadamu mnapokoseana, kuna baadhi ya makosa ambayo ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akusamehe ni sharti urudi kwa yule uliyemkosea kwanza, umuombe msamaha, na kisha kusamehe akasafisha nia, basi urudi kwa Allah na umwambie Mwenyezi Mungu, najuta juu ya nilichokifanya, na ujute kweli kweli, roho yako ikuume, usikitike, uoneshe kwamba kweli hicho kitu kinakuuma. Hiyo istighfar, hiyo toba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza akaikubali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia katika maneno yake, ya ayuha nnasu tubu ila Allahi fa inni atubu ilayhi fil yawmi akthara mi'ata marra. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, enyi watu, tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hakika yangu mimi natubia kwa Mola wangu, kwa Mwenyezi Mungu kwa siku, natubia kwa siku mara 100.
Hivi mtume ukimsoma mtume, unavyomsoma mtume, mtume alikuwa na makosa gani mpaka kwa siku atubie mara 100? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na makosa gani mpaka afike hatua atubie kwa siku mara 100? Tukimsoma vizuri Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukisoma katika hicho kipengele katika maelezo, tunaona ya kwamba mtume hakufanya toba ya makosa kama haya ya kwetu tunayofanya, isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanya istighfari lilmaqamati. Mtume alikuwa akifanya toba ya kunyanyuliwa daraja. Anayetakiwa kufanya toba kwa siku kutubia kwa Allah mara 100 ni mimi na wewe. Siku moja Imam Shafi'i anakwenda shule kusoma. Alipofika njiani akakutana na mwanamke. Yule mwanamke akawa amevuta nguo yake. Ile nguo ameivuta inaonyesha kifundo cha mguu wake. Imam Shafi'i akamtazama mara ya kwanza, akageuka akaendelea na safari. Kisha Imam Shafi'i akageuka mara ya pili akamtazama, kisha akaendelea na safari. Lakini alipopiga hatua nyingine, akageuka tena akaangalia kile kifundo, kisha akaenda mpaka darasani. Alipofika darasani siku ya kwanza, siku ya pili, kila anachofundishwa na mwalimu wake hakikai kichwani. Kila anachofundishwa na mwalimu wake hakikai kichwani. Akijaribu kuhifadhi hakuna lolote. Ndipo anamuuliza rafiki yake, hivi mimi nimekuwaje, mbona niko hivi? Mwenzake bwana anamwambia, wewe bwana utakuwa na makosa mengi, wewe utakuwa na maasi. Kumbuka wakati unatoka huko njiani hakuna chochote ulichokifanya kibaya. Imam Shafi anasema hapana, mimi sijafanya chochote bwana, mimi niko vizuri kabisa. Lakini baadaye nakumbuka wakati nakuja huku, nakumbuka nimekutana na mwanamke akaonyesha kifundo chake, nikakitazama mara tatu kile kifundo. Basi anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari kesha kutandika wewe. Kukitazama tu kifundo chake mara tatu, Imam Shafi kapoteza kumbukumbu ya kuhifadhi. Haya, mimi na wewe tunatazama vifundo vingapi barabarani? Ukiacha hivyo, kwa siku unasengenya watu wangapi? Kwa siku unayakosea mangapi? Toba ndugu yangu Muislamu ni ya muhimu sana katika maisha haya. Toba ni ya muhimu sana katika haya maisha yetu tunayoishi. Ataubatu manzilatu rafi'atun, toba ni daraja ya juu sana kwa mwenye kutojua, kwa mwenye ambaye hajui. Toba ni daraja ya juu sana. Lihusuli albarakati walijilai alamradhi almanawiya, na hiyo toba kwa kuwa ni daraja ya juu sana kwa ajili ya kupata baraka na kwa ajili ya kuondosha maradhi ya kimaana. Walinishati liinsani fi ibadati, toba inaleta uchangamfu katika ibada. Toba inaleta uchangamfu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lianna alquluba la tasfu illa biha, hakika ya nyoyo hazisafishiki isipokuwa kwa kutubia tu. Nyoyo zetu sisi wanadamu haziwezi kuwa safi mpaka tutubie, na ndo maana hatuwezi kuwa sawa sisi mpaka kama tumekoseana sisi kwa sisi tuombane misamaha, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kuwa tumesafisha sisi nia na tukarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuomba msamaha, Mwenyezi Mungu anatusamehe. Mwanzo tulisoma maneno ambayo yamo ndani ya Qur'ani, aya ya Mwenyezi Mungu inayosema kwamba faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu hajaacha kuwa ni msamehevu. Yursili samaa alaikum midrara, kufanya hivyo kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakutelemshia mvua kwa wingi. Wayumdidkum bi amwali wa banina, na atakupeni mali kwa wingi na watoto kwa wingi. Wayaj'al lakum jannati, atakuwekeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika pepo.
Wayaj'al lakum anhara, na atakupeni mito iliyokuwa mizuri. Umetubia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tayari anatengeneza mazingira ili wewe uliyetubia ufaidike, ili wewe uliyetubia upate raha katika maisha. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akahitaji tutubie ili Mwenyezi Mungu ateremshe mvua kwa wingi. Kutopatikana mvua kwa wingi ni kukosa kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Maasi mengi leo katika ulimwengu imethibiti kuwa kaumu Luti ndio kitendo ambacho watu leo hii wamekifanya kuwa kama sunna, kwao kama vile wamekifaradhisha, kimekuwa cha lazima kwao. Hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutateremshia mvua saa ngapi? Atatupa mvua saa ngapi? Watoto wa leo hii tunaowazaa, tunazaa watoto vichwa vibovu, watoto hawaeleweki. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele yake hatujataka kurejesha yale makosa, kuyaorodhesha yale makosa na kujutia yale makosa tunayoyatenda. Mwenyezi Mungu ndo maana leo anatuadhibu kutupa watoto wa ajabu ajabu, watoto wasioelewa mashule, watoto wasiojua wakubwa ni wakina nani, wadogo ni wakina nani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hizi ni adhabu. Wewe utaona kwamba ni utandawazi. Zamani mtoto wa miaka 3 hajui kuongea, leo mtoto wa miaka 3 anajua mpaka kuchati. Unaona ni kawaida, ni utandawazi. Sawa, ni utandawazi. Ukisoma katika vitabu na kurejea katika haya maneno, utaona kwamba kumbe tuko ndani ya adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mpaka leo nyinyi mabwana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunaadhibiwa sisi wanamume mpaka katika hali zile za kwenda kucheza zile mechi zetu za kizungu. Ni adhabu, uwezi ukajua. Utasema kwamba ni vyakula tunavyovitumia, ni kemiko za wazungu, utawasingizia wazungu mpaka kesho kutwa. Kumbe maskini ya Mungu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshatutia ndani ya kibano. Na ndio maana sasa inafika hatua sisi wenyewe tunajisahau, tunaacha kuyafanya ya msingi, tunafanya yale ambayo hayastahili. Ndugu yangu Muislamu, nikuhusie pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kutubia. Tukitubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatutengenezea maisha. Tukitubia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatupa yale yaliyokuwa mazuri, ili sasa tukienda huko siku hiyo ya Kiyama na sisi tuwe ni miongoni mwa watu ambao ni wema na watu ambao tumesalimika. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa barakallahu lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil dhikril hakim. Aqul qawli hadha fastaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara ya pili, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, hotuba yetu ya pili tunamalizia kwa msisitizo. Toba tumesema ni kurejea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujuta juu ya yale ambayo umeyafanya, umemkosea Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ili toba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili iwe ni toba ambayo ni nzuri inayostahiki, imewekewa sharti zake. Ujute juu ya yale uliyoyatenda na uyaache yale uliyoyatenda, na uweke mafungamano ya kwamba mimi sasa maasi haya sintorejea tena kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuyafanya daiman abada. Lakini ikiwa ni maasi, ikiwa ni msamaha au ni toba ambayo ni toba ya yale yale, hiyo haiwezi kawa toba. Kama ilivyokuwa leo unamkosea Mungu, leo unatubia, kesho unarudia yale yale uliyoyatenda. Mwenyezi Mungu hana haja na msamaha wa mtu wa namna hiyo, isipokuwa Mungu ana haja na msamaha wa mtu ambaye anapokuwa amekosea, anajuta, anaacha na anaweka mafungamano, na kisha anamwambia Mwenyezi Mungu amsamehe na hatorudia tena katika yale aliyomkosea Mungu.
Hiyo ndio msamaha ambao Mungu au ndio toba ambao Mungu anataka itolewe na Mungu kisha aweze kukusamehe. Ndugu zangu Waislamu, tunamalizia hutuba yetu ya leo kwa kusema kwamba katika sharti au katika migawanyiko ya uadilifu, miongoni mwa migawanyiko hiyo kuna mgawanyiko wa utoaji. Atakapokuwa amekuja mtu mbele yako akakuomba umsaidie kitu au umpe, na wewe ukamnyima, wewe umeingia katika kundi la watu ambao hawana uadilifu. Tunaposema uadilifu una mambo mengi sana. Nilipata kuulizwa swali moja siku moja, hivi ukiwa katika ndoa ukawa mwanamke umeoa mke mwingine, yule mwanamke ukawa unampa kidogo na yule mwingine unampa kingi, hivi unakuwa unatenda uadilifu au hautendi uadilifu? Kuna watu leo hii mnaombwa misaada na watu ambao si Waislamu na mnawasaidia, sio vibaya. Lakini kuna watu leo mnaombwa misaada na watu ambao ni Waislamu na mnawanyima kuwasaidia. Huo sio uadilifu. Katika migawanyiko ya uadilifu, utakapokuwa umetangaziwa juu ya kutoa kile ulichokuwa umejaliwa na Mungu, alafu ukakiminya katika mfuko wako, ujue umefanya vitu ambavyo kwanza wewe mwenyewe vinakufunga akili. Vinakufunga akili yako, inakuwa imefungika, inakuwa ni akili ambayo haioni mbele wala nyuma wala hapa ulipo, imefungika kabisa. Alafu akili hiyo inayaona yale ambayo hayana faida kwako. Ndugu yangu Muislamu, uadilifu tunaotaka kuuonyesha leo, uadilifu tunaotaka tuuonyeshe leo, ninaouomba Waislamu uadilifu huo muonyeshe leo. Hapa mbele tayari katika msikiti wetu tumeshamaliza kufunga zile nondo, tumeshasuka tayari, tumemaliza. Eneo la mbele hili mnaliona linatakiwa mifuko ya simenti. Simenti ndiyo inayotakiwa, ili ikiwezekana simenti itakayopatikana leo na kesho tukatafuta nyingine itakayopatikana, basi Jumapili hapa pamwagwe, pawe tayari sasa kwa ajili ya shughuli nyingine zije kuendelea hapo juu. Uadilifu unatakiwa kuonyesha leo wewe Muislamu, uadilifu unaotakiwa kuonyesha leo katika kutoa. Unajua ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Maulama wamefika mbali mpaka wakasema kwamba hata mtu kukataa kufanya mazoezi ya mwili, ukauacha mwili wako ukasema mimi bwana mwili wangu bwana nishakuwa na utajua mwenyewe wewe umeunyima mwili wako haki ya uadilifu. Kukataa kuchukua mkono wako ukaingiza mfukoni ukatoa ulichoruzukiwa na Mungu, umenyima haki ya viungo vyako uadilifu. Kwa hiyo kumbe Muislamu ukija kuchunguza katika maisha yetu haya, kuna vitu vingi sana ambavyo hatuna na tunakosea na hatuvipati vitu hivi. Kwa sababu gani? Sisi wenyewe tumekubali akili zetu zifungike, tunaona ni kawaida. Tunahitaji simenti Waislamu. Hii haina haja kusema sana mpaka mate yakaisha midomoni. Waislamu mnaona kazi inavyoendelea. Kazi hii hawatoulizwa watu. Siku moja niliwahi kusema, ikatokea huu msikiti ukashindwa kuisha, hataambiwa imamu bwana ulishindwa kumaliza msikiti. Watasema Waislamu wa Igoma walishindwa kumaliza msikiti mdogo wa vile. Yaani huyo imamu atakuwepo kama kiongozi, lakini nyinyi wenyewe Waislamu waumini wake mtakuwepo na nyinyi mnafuata hapo mgongoni kwake. Na ikitokea sote kiyama tumekutana sasa, imamu anaulizwa, uliwauliza hawa watu uliwaambia juu ya haya? Imamu anasema ndiyo, nilisema. Nilisema mpaka nikatamani kulia, lakini wakawa wananitazama tu. Haya, na nyinyi mnaulizwa, mliyasikia hayo? Ndiyo, tulisikia, lakini Mungu, pesa zetu zilikuwa na macho mengi,